Ala qitali lmushrikin. Sura iko wazi wazi kabisa inatupa nini? Hamasa na mwamko na kujiandaa juu ya vita vya na nani? Vita na hawa ambao wameikanusha dini ya Mwenyezi Mungu, ambao hawa ni watu gani? Hawa ni washirikina ambao ni waovu na ni hum a'daul islam, a'daud din. Kwa tunaweka tofauti sisi Waislamu baina ya washirikina wa kawaida au wasiokuwa Waislamu wa kawaida, almadaniyun au Mayahudi wa kawaida, na watu ambao ni maadui wa Kiislamu. Hata Waislamu wapo ambao Sayyidina Abubakar vile vile alipigana nao, walikuwa ni maadui wa Kiislamu vile vile, ambao walikataa kutoa zaka. Maadui wako aina nyingi, lakini hapa wanazungumzwa hapa ni wale wameona kwamba dini sasa inaanza kujikita hapa, Uislamu unaanza kushamiri, kisha kuona dola, ina maana sasa mambo yanakuwa yanabadilika. Kwa hivyo atahridhu ala qitali mushrikin, yani watu wajiandae na waone kwamba hili ni swala la msingi kabisa, watu wasistay comfortable. Sote nasema baadhi yetu baada ya kupata madola, baada ya kupata hizi nchi, tunaona kwamba basi masahaba washafanya kazi zao. No, sura zipo mpaka leo, context yake ilikuwa kule, lakini dhurufu zikibadilika, na maana bado Mwenyezi Mungu anatuambia tujiandae, na tunaona al-ihana wa dhulm, udhalilifu na unyonge na exploitation ambao takriban tunafanyiwa sisi, maanake wakifanywa ndugu zetu wa Gaza, wa Palestina, popote walipo, maanake ndio tunafanyiwa mimi na wewe. Why? Mambo yote yanafanyika kwa sababu watu wako weak. We are very weak. Let's just be realistic. Na siku zote mtu ukiwa mnyonge ndio unaonewa, kwa sababu angelikuwa pale Palestina kuna Russians pale au kuna Latins, kuna Latin Americans au kuna Europeans, kuna Spanish people au Italian. Nafikiri hawa ma Zionists wasingefanya hivyo wanavyofanya, wakawa wanaua reja reja, wanaua watu, maanake mpaka ikawa mtu unashindwa hata kutizama zile habari. Why? Kwa sababu wanaona hapa they treat our brothers as savages, as savages, as subhumans, kama ni si watu, si binadamu wa kweli kweli, kama ni watu kipande, ni sawa sawa na wanyama. Why? Kwa sababu sisi tumekaa mbali na Qur'an. Qur'an inatuambia siku zote at-tahridhu ala qitali mushrikin, kwamba wale watakuwa maadui kabisa na Uislamu, basi tujiandae nao. Tabda'u sura bilhujumi ala almushrikin wa tubayinu halakahum wa dhiya'ahum wa dhalalahum. Sura inaanza mwanzo sasa kabisa, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Mwenyezi Mungu anaanza instantly the beginning, anasema wale waliokufuru, anawahujumu Mwenyezi Mungu anawashambulia sasa kwamba hawa wamefanya, wameangamia, wamepotea na wako katika upotofu mkubwa. Wasije wakakudanganya watu, sijui wana organizations, wana institutions, wana sijui nini. No, mijitu ambayo haitaki kumkubali Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema adalla a'malahum, hata wajiorganize vipi, hapa watakuwa na conferences, wana meetings, wana departments, wana system. Adalla a'malahum, Mwenyezi Mungu anasema amali zao zote zimepotea. Why? Kwa sababu hawa unaweza kuona wana departments nzuri, wana ofisi nzuri kama United Nations Organization. Ukisoma the first objective wanakuambia to maintain the international peace and security. Kuna institution inaitwa International Community. International Community imewekwa pale kwa sababu moja, kwamba ikiwa kuna watu wanafanya uadui dhidi ya taifa moja, basi wote watachangiana au watashirikiana kwenda kufanya nini? Kuondosha huo uadui. Lakini tunaona uadui wakifanya Waislamu, they turn the blind eye, yani wanajifanya kama vipofu, wao hawaoni kabisa. Lakini ingelikuwa pale kuna Wayahudi wamewekwa pale milioni 1 au 10,000 au hata 5,000 au hata 500 pale Palestina wako katika concentration camp kama vile tulivyoona, basi the whole world would have been shouting. Tungeona hapa media, tungeona jeshi lingetolewa, United Nations Special Resolution, United Nations Resolution ingepitishwa pale quickly, watu wakaenda kunusuriwa ili wapate nusra. Lakini kwa kuwa wanafanywa vile ni Waislamu, tunaona hypocrisy, tunaona double standard. Qur'an inatuambia hawa ni watu ambao wamepotea kabisa, wala tusije tukawaamini kabisa kabisa. Don't feel comfortable with these people, kwa sababu Qur'an imekwisha kutuambia, na wala hatusemi maneno haya kwa kutia uchochezi. Haya sio mambo ya uchochezi, hii ni Qur'an yetu, tuna haki ya kuitafsiri. Mashekhe wetu wametutafsiria, wametafsiri miaka iliyopita, miaka ya 60s, 70s, 80s na kabla, kenda tafsiri za nyuma kabisa, Imam al-Qurtubi na tafsiri za nyuma zimeeleza haya mambo wazi wazi. Sisi tu ni kunukuu na kutafsiri na kutekeleza. Laqad salaba Allahu Anhum alhuda wattawfiq, Mwenyezi Mungu amewapokonya alhuda wattawfiq. Sheikh anasema uongofu na tawfik ya kheri. Wanaweza wakafanya jambo zuri, si ndo? Kama hivyo wameanzisha United Nations Organization, International Peace. Haya, hilo ni jambo zuri, aim ni nzuri, lakini kwa kuwa katika mioyo yao hawana nini? Malengo mazuri. Mwenyezi Mungu amewapokonya uongofu, hawana uongofu, waongo tu wanajidai. Fattabau albatila wanharafu ila aldalal. Kwa sababu gani? Wao siku zote wamefuatia nini? Batil, na wanharafu ila aldalal, na wamepinda sasa kuelekea katika upotofu. Haki wanaijua ilipo, wanajua kwamba humanity, hatuzungumzi dini hapa, tunazungumza humanity, tunazungumza utu, kwamba hata kama umeshambuliwa katika nchi yako, kwa sababu Israel sio nchi ya mwanzo katika context ya vita tunavyoendelea, sio nchi ya mwanzo kushambuliwa. Tumeona of recent, mwaka uliopita tu, mwaka jana, nchi chungu nzima, Turkey ikiwa ni nchi ya Kiislamu ilishambuliwa na magaidi wakawa na mara kwa mara, from time to time wanafanya mashambulizi wale Wakurdi wale ambao wana umoja wao wanashambulia, wanataka kuhujumu serikali. Sio hapo tu, nchi chungu nzima tu ambazo za Kiislamu, si za Kiislamu, Russia imeshambulia nchi chungu nzima, lakini hatujaona kwamba watu sasa wanakwenda door to door, house to house, wana demolish, wanaua watu. Na we have never seen that, eh? Kwa sababu wao wenyewe wanasema hii haijawahi kutokea tokea hata hayo mapambano ya mwanzo walioanzisha wao wenyewe katika kuiba ile land grabbing, ile occupying the land katika ile nchi ya Israel tokea 1948 hawajawahi kuona mauaji ya kinyama kama yale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hawa watu, Sheikh anasema wanharafu ila dhalal. Amma almu'minuna faqad amanu billahi wa birasulihi, waumini wa kweli, lakini hawa sio wale wa kuvaa kanzu na kofia na madevu makubwa na vilemba. No, almu'minun kwa maana wale watu walioamini kweli kweli, hawa ndio wao wamepewa hii hiba ya Mwenyezi Mungu, kwamba wao wamemkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fakaffara Allahu dhunubahum, basi Mwenyezi Mungu wakikubali kuingia katika kuinusuru Uislamu, Mwenyezi Mungu huwafanya nini? Huwabadilishia. Kaffara Allahu dhunubahum, yani madhambi yao Mwenyezi Mungu huwabadilishia, huwafanya akawa ni mema yao. Warzaqahum salaha albali wa hudui nafsi, basi Mwenyezi Mungu anawapa ni watu wanakuwa watulivu. Unaona wale watu ambao wanakuwa na peace of mind, mtu ana jumba lake lote maskini, nyumba yake yote inakuja chini, watoto wake wanne, watano, sita wako chini ya ardhi. Mtu anaulizwa what happened, how are you feeling? Anasema hasbunallah wa ni'mal wakil. Mtu bado ana smile. Of course kuna watu wanalia, of course it's agonizing to lose your children, to lose your entire family, to lose the entire possessions, kila kitu. Lakini mtu bado, kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hapa huduu nafsi, hawa watu wana peace of mind, nafsi zao zimetulia, wa ni'matu ridha wal yaqin, na kwamba hawa watu wana radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapa neema hii na yakini kwamba haya maisha, wale wenzetu wale wanaopigana wale, si tu wenzetu wale majeshi ya IDF, Israel Defense Force, ni terrorist organizations. Sio maneno yangu, ni maneno ya wale wenyewe hasa Jewish historians. Wanasema hayo kwa sababu history ya kuanzishwa hayo, ukienda tutakuja kusoma tarehe Palestine inshallah, tutakuja kuona hawa watu wametoka wapi. Wao wanafanya kwa sababu it's a contract, wao wamelipwa tu, wanalipwa wafanye ile kazi, lakini wale wenzao wanafanya kwa sababu gani? Kwa sababu wanayakini kwamba kuikomboa nchi yako hususan ardh Palestine taban ni wajib dharuri, yani ni fardh sisi kwetu sisi jihad lazima tukomboe. Kwa hivyo imma shahada wa imma nasr, kama alivyosema, aidha ni ushindi vile vile ukifa kama ni shahid, kwa sababu kuna manini, kuna malipo mengine, na wale tunaonea huruma sisi na lazima tuone huruma, lakini wao Mwenyezi Mungu anasema wale bado ahya, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, wanasema msifikirie wale ni maiti wale, wale si maiti, tunaona tu wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wale wako hai na Mwenyezi Mungu he still sustain them. Mwenyezi Mungu bado ana njia yake ya kuwaruzuku. Wale wao wale washapita, wale washafuzwa katika dunia nyingine. Mwenyezi Mungu akubalie shahada za ndugu zetu. Washattana baina mu'minin rasikh al-imani, Sheikh anasema hii ni maudhui ya kwanza, watu wajiandae na wawe makini na hawa watu, tusikae nao tu tukanini, no, we should be very careful with these people. Washattana baina mu'minin rasikh al-imani sadiq al-yaqini mu'tamidin ala rabbin karimin halimin wa baina kafirin dalin yabi'u al-haqqa wa yashtari al-batil. Hapa Sheikh anasema na shattan, kuna there are two huge difference, kuna tofauti kubwa hasa baina mu'min rasikh.